Katika shughuli zangu za kila siku.
Karibu mpenzi mtazamaji katika tukio fupi la uzinduzi wa bima ya afya kwa waandishi wa habari. Mgeni rasmi katika tukio hilo alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella. Hapa tunamsikia mkurugenzi mkuu akieleza sababu za kuanzishwa kwa bima hii kwa wanahabari nchini.
Ugonjwa unakuja bila taarifa. Ugonjwa haukwambii nitakuja siku fulani, na siku unapokuja ugonjwa haujui hali yako ya kimfuko. Tumeshuhudia wengi wakiuza, wakifikia kutoa hata vitu vyao vya thamani kwa ajili ya kupambana na masuala ya kiafya. Kwa kuwa nazungumza na waandishi wa habari, Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nitoe mfano. Tumeona waandishi wa habari hata wakiuza kamera zao ili waweze kupata fedha kwa ajili ya matibabu. Akishapona hana kamera, hana kitendea kazi, sasa anarudi kwenye umaskini. Sasa bima inakuwezesha kwamba ukiwa una nguvu, wekeza fedha zako kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Siku utakayoumwa, sisi tutasimamia mahitaji yako ya matibabu, na mara nyingi anaweza kaenda hata zaidi ya kile ambacho umechanga. Kwa hiyo niwapongeze sana wanahabari ambao wameelewa dhana hii, na naamini tutaendelea kuihubiri kwa wengine wote ili waweze kuelewa nini maana ya bima. Serikali yetu, mfuko, sekta ya afya, tumedhamiria kumwezesha kila Mtanzania kuwa na uhakika wa kupata matibabu bila kuwa na kikwazo cha fedha pale anapozihitaji. Na mpaka sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao takriban wanufaika milioni 4,400,000 ambao wanapata huduma za matibabu. Ni kweli namba hiyo bado ni ndogo, lakini kwa upande mwingine ni namba kubwa ambayo imeshatupa uzoefu mkubwa sana sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, namna gani ya kuwahudumia Watanzania kupitia mfumo wa bima ya afya. Kama taifa tumefanya kazi kubwa sana kwenye kuwekeza kwenye sekta ya afya. Dawa zinapatikana, miundombinu ipo, wataalamu wapo. Leo tunazungumzia ujenzi wa mahospitali, ununuzi wa vifaa tiba. Lakini je, Mtanzania huyu atafikaje kule kwenye hivyo vifaa? Ndilo swali kubwa linalosambaa sasa hivi miongoni mwetu. Sasa atawezaje? Bima ni mfumo ambao utamwezesha Mtanzania kuweza kupata huduma bora ambazo zinafanyika au ambazo zinatokana na uwekezaji mkubwa uliowekwa na serikali. Kuna vyama vya waandishi wa habari 26 Tanzania bara na viwili viko Tanzania visiwani, na wana jumla ya wanachama wasiopungua 1800. Na vyama hivi vyote vinaratibiwa kupitia UTPC ambayo ndio umoja wa waandishi wa habari. Na hadi kufikia leo hii wanahabari 65 pamoja na wategemezi wao 20 wameweza kujiunga kupitia utaratibu huu. Niwape hongera sana wanahabari hawa ambao wamepata mwamko huo. Tunaamini kwamba watakuwa mabalozi na baadhi yao leo hii watapewa kadi zao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari kuanza kupata huduma za matibabu pindi watakapougua. Lakini tunaona wanachama 1800 lakini waliojiunga ni 65. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado tunatoa rai kwa kundi hili sasa kuweza kujiunga na utaratibu huu kama ambavyo wamekuwa wakiuliza na kusisitiza siku zote. Kupitia umoja huu, umoja wao kwa maana ya press clubs, tunaamini upatikanaji wa huduma za afya kupitia bima inaenda kuongeza thamani au kuongeza mwitikio wa wao kujiunga kwenye press club. Kwa hiyo tutoe rai kwa wanahabari kujiunga kupitia utaratibu huu, kwa sababu ukisubiri kuja mwenyewe peke yako gharama inakuwa ni kubwa kuliko mkiwa wengi. Na kupitia utaratibu huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwandishi atachangia shilingi 180,000 tu na anapata matibabu mwaka mzima, na zaidi ni kwenye vituo mbalimbali, ngazi mbalimbali, zaidi ya vituo 8,000 ambavyo sisi kama mfuko tuna mkataba navyo. Na kupitia utaratibu huu tumeweka kasharti kidogo ambacho tumetaka moja apite kwenye chama, asije mwenyewe mwenyewe bila kupita kwenye chama. Na tumeomba wenzetu wa chama wawe wakali katika hilo, sababu tukija kubaini kwamba kuna wameingizwa watu ambao hawastahili kuwa kwenye kundi hili, Kama ambavyo wao walikuwa wakiingia kwenye makundi ambayo hawastahili tukawatoa, basi hatutasita kuwatoa, na kama si kuwatoa itabidi utaratibu uangaliwe upya. Kwa hiyo tuombe sana wenzetu wawe walinzi wa utaratibu huu. Lakini pili, tuwashauri sana kuweza kujiunga kabla ya kuugua, sababu bima ni utaratibu wa kuchangia kabla ya kuugua. Ni sawa na bima ya gari, hatusubiri gari lipate ajali ndio uende bima kulikatia bima. Tunatamani kwamba gari likiwa zima ndio ukate bima yako. Kwa hiyo ili kuepuka utaratibu huo, tumeanzia utaratibu kwamba tutakuwa na miezi kadhaa ya usajili. Ese ni miezi mitatu kuanzia Septemba mpaka Disemba. Tukishafunga Disemba, ina maana tunasubiria tena mwakani kipindi hicho cha usajili. Kwa nini tumefanya hivyo? Ili kuwa encourage wanachama hawa kuweza kuchangia kabla na kuingia kwa umoja wao, kuepuka tabia kwamba nina mgonjwa hospitalini sasa ndio niende nikakate bima ya afya. Kwa hiyo niombe sana, nitoe rai sana kwa wanahabari, kipindi hiki ambacho tunafanya usajili, basi tujitokeze kwa wingi tuweze kujisajili ili twende sambamba na ule utaratibu ambao tumekubaliana. Lakini zaidi kuwa mabalozi kupitia kalamu zenu, kupitia kamera zenu, kupitia vitendea kazi vyenu, kuweza kuelezea yale mazuri ambayo mfuko unayafanya kwa manufaa ya Tanzania, lakini pia kutushauri na kutukosoa pale ambapo sisi kama taasisi tunakwenda kinyume cha matarajio ya walio wengi.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella ameupongeza utaratibu huu na kuwataka waandishi wa habari kutumia fursa hii kujiunga na kutoa hamasa kwa jamii kujiunga na mafao mbalimbali yanayotolewa na mfuko wa bima ya afya nchini.
Hii inaweza kuwa ni hatua mojawapo vile vile, ingawa tumeona NHIF wamejitahidi sana kuanzisha ule mfumo wa vifurushi, lakini hata sasa hivi tunaona kuna product ambayo inagusa kila kundi, watoto, wamachinga, bodaboda, wazee. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono, lakini tuone jinsi gani ambavyo kama wanahabari kwa wajibu wetu ule kwenye dhana zile tatu za kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Lakini kwenye kuelimisha nafikiri tuweke nguvu zaidi, jamii yetu ielewe. Mimi kila siku nawaambia viongozi wenzangu, kuto kuelewesha jamii umuhimu wa bima ya afya ni kuto kutenda haki. Tuko Watanzania zaidi ya karibu milioni 60. Kwa kuna kazi kubwa, lakini NHIF peke yake hawezi kufanya. Mimi nafikiri viongozi wote, wadau wote, wanahabari tuungane kwenye kupiga baragumu kuhusu bima ya afya. Na mimi naamini wanahabari, nafasi yenu ni tofauti sana. Mnaweza kufanya ghafla tu nchi yetu ikawa na wananchi wengi zaidi katika programu hizi za bima ya afya. Kwa hiyo niombe wanahabari, pamoja na kuguswa nyinyi wenyewe, lakini tuone jinsi gani tunaweza kuchangia zaidi kwenye kuhamasisha. Mna nguvu kubwa ambayo ikitumika vizuri, si tu kwa ajili ya kuchangia nchi, lakini hata kupata thawabu nyinyi wenyewe ya wananchi kuwa chini ya bima ya afya.
Naye Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wanahabari nchini, Deogratias Nsokolo, alikuwa na haya ya kusema juu ya utaratibu huu.
Kwa niaba ya wanachama wote wa UTPC nachukua fursa hii kukushukuru sana Mkurugenzi Mkuu wa NHIF Bernard Konga kwa uamuzi uliochukua wewe na wenzio kutukubalia ombi letu la kuanzisha kifurushi maalum kwa ajili ya waandishi wa habari hapa nchini. Nashukuru pia wewe na wasaidizi wako wote kwa kuandaa hafla hii ili kukabidhi kadi za bima kwa wanachama wa Mwanza Press Club. Leo ni siku kubwa katika historia yetu sisi kama UTPC na Press Club zote hapa nchini, kwani tunashuhudia umuhimu wake. Umuhimu wa bima ya afya kwa binadamu hauhitaji kupigiwa upatu, kwani kila mmoja anauelewa. Bila ya kuwa na afya uhakika, hakuna mtu anaweza kufanya kazi, na tusipofanya kazi, uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa utaporomoka. UTPC ina klabu wanachama 28 Tanzania bara Na visiwani, ambapo kuna wanachama takriban 1800. Wengi wa hao wanachama wa klabu wanafanya kazi kwa kujitegemea, yaani waandishi wasio na ajira maalum. Na kwa kutambua maamuzi ambayo bodi ya NHIF na staff wote wamefanya maamuzi ya kuwa na kifurushi maalum kwa ajili ya waandishi wa habari, basi swala linabaki upande wetu sisi kama waandishi sasa kuhimizana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu madhara yanayotokana na kutokuwa na bima ya afya tumeyaona kwa waandishi wengi Tanzania, na wengi na wengine ni viongozi wa press club, wako mahospitalini wanaugua na hawana bima za afya. Na kinachotokea ni kwamba siku moja unaweza kwenda kumuona, siku ya pili, siku ya tatu hauendi, na michango watu wameshachanga sana kwenye magrupu, kwenye mikoa na kuwakamata wadau. Sasa hiyo tunaomba sana waandishi waibadilishe, waigeuze, ili sasa kila mmoja tuwezeshane ajiunge na mfuko wa bima ya afya ambayo itamsaidia kwa maisha yake yote.
Nao waandishi wa habari walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na huduma hii.
Na ninachoweza kuja kusema kwamba mpango huu madhubuti wa bima kwa kundi hili la waandishi wa habari ni mpango mzuri, kwa sababu unawasaidia waandishi wa habari kufanya kazi zao wakiwa hawana wasiwasi wowote kutokana na kuwa na uhakika wa swala la matibabu. Unajua waandishi wa habari tunapofanya kazi tunakutana na vipingamizi vingi sehemu ya kazi, lakini sisi vile vile ni sehemu ya jamii, kuna kuugua au wanafamilia wanapougua, lakini ukishakuwa na uhakika wa matibabu kwamba una bima yako, hiyo inakufanya basi uweze kufanya kazi zako kwa uhakika zaidi, yaani ni accuracy zaidi, kwa sababu unajua kabisa kwamba bima unayo. Na hili tulilisubiria kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye leo limeingia kwenye huu taratibu, linatusaidia sana. Na kwa mfano mimi mwenyewe tangia nimepata bima, imeanza kutumika tarehe 18 mwezi wa 8, nimekuwa sasa ni mtu ambaye kwanza nina uhakika ninapougua ninakwenda kupata vipimo bila kuhofia chochote, na afya yangu imeimarika kwa sababu naenda kwenye hospitali napata vipimo, napata dawa kwa uhakika. Kwa hiyo ni mpango ambao ni mzuri zaidi, na tunasema tu kwamba waandishi wa habari wajitokeze kujiunga wengi ili kuwa na uhakika wa huduma pale ambapo wanaugua. Lakini tuishukuru bima, mfuko wa bima wa NHIF kwa kuliingiza kundi hili, na hakika sisi tutasimama kama mabalozi wa kuweza huko nje kupeleka kwa taarifa kwa wenzetu ili nao waweze kuingia kwenye.
Kwanza kabisa mimi naweza kusema hili fao ni fao lenye tija na ni fao la msingi kwa maana ya hili kundi la waandishi wa habari. Mwanzoni tulikuwa tumekuwa wengi mashahidi kwamba waandishi wa habari, unakuta sana sana hawa waandishi wa habari wa kongwe wanapata matatizo, inakuwa ni shida sana, lakini kwa sababu kuna hili fao ambalo limezinduliwa leo, mimi nadhani litaleta tija kubwa sana na itakuwa ni kama vile kiashiria cha kuhakikisha kwamba waandishi wa habari sasa hali za afya zao zinakuwa salama. Ambao hawajajiunga bado na huduma hii ya bima ya afya katika kundi maalum, kwa makundi mbalimbali, sasa sizungumzii tu waandishi wa habari, hata makundi mengine waweze kujiunga, kwani ina tija sana katika maisha yetu ya kila siku, na ukizingatia kwamba mtaji mkubwa ni afya, afya ndio kila kitu.
Ni bima ya afya ni muhimu kwa kila Mtanzania, kwa kila binadamu, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba kuugua kunakuja ghafla. Sio kitu ambacho mtu anakitarajia wala sio kitu ambacho mtu anapanga kwamba mimi nitaugua lini. Na wakati fulani unakuta kwamba mtu unaumwa lakini hauna gharama za matibabu. Sasa hii imekuwa ikisababisha usumbufu, watu wanalazimika kutembea na kuomba msaada, na hata wakati mwingine watu wanakosa matibabu na kupoteza maisha. Kwa hiyo kwangu mimi hiki ni kitu muhimu sana na ninafurahi na ninawasihi hata watu wengine ambao hawajajiunga, waandishi wa habari na makundi mengine pia waweze kujiunga na mpango huu wa bima ya afya.
Utaratibu huu kwa waandishi wa habari ni mzuri kwani utawawezesha kupata huduma bora za matibabu. Tukumbuke, bila afya huwezi kufanya kazi, na bila kazi uchumi huporomoka kwa mtu mmoja na hata taifa. Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Tuonane tena katika kipindi kijacho. Kwa maoni na ushauri, tuwasiliane kupitia anwani zifuatazo.
Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida? Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya